Ni mapambano ambayo yalianza kwa muda mrefu sana, ni changamoto ambayo wananchi walipigana nayo kwa muda mrefu sana, ni harakati ambazo wananchi walifanya muda mrefu sana. Yote ni kuhakikisha wanautwaa ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League msimu 2023 2024. Watu walikuwa hawalali, watu walikuwa wanahangaika, na hatimaye leo wanaenda kujifuta jasho kwa kile ambacho wamekipigania msimu mzima. Wananchi kwa macho yao leo wanaenda kulishuhudia lile taji ambalo limepiganiwa msimu mzima 2023 2024. Mengi yalitokea katikati ya msimu, vipindi vya furaha, vipindi vya majonzi pia, vyote wananchi walivipitia, lakini hatima yao wanaenda kuishuhudia leo. Ni si kitu kingine bali leo hii ni siku ambayo wananchi wanaenda kukabidhiwa ubingwa wao wa 2023 2024, kombe ambalo wananchi walipambania kwa jasho na damu, leo wanaenda kukabidhiwa hapa Benjamin Mkapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tupo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tukuletee matangazo yote kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tabora United. Lakini sio mchezo tu, bali hii ni furaha, hii ni shughuli ambayo wananchi wanaenda kukabidhiwa kombe lao, kombe ambalo walitwaa pale Morogoro kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sukari, ndipo wananchi walitangazwa kuwa mabingwa wa Tanzania 2023 2024, na huu unakuwa ni ubingwa wao wa 30. Leo sio tu mpira, ni shughuli. Harmonize anaenda kuinogesha shughuli hiyo, Mario Tanzania anaenda kuinogesha shughuli hiyo, lakini sio hao tu, wapo watu wengi sana ambao wanakwenda kuinogesha shughuli hiyo. Lakini sio tu hizo burudani, lakini kama ambavyo unaona wananchi wenyewe wanazidi kusogea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na sisi tuko hapa kukuletea matangazo hayo yote. Mimi nachotaka kukifanya ni kuonesha tu namna ambavyo wananchi wanasogea kwenye dimba la Benjamin Mkapa mapema kabisa kwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United, kwenda kushuhudia namna ambavyo watakabidhiwa taji lao la 2023 2024. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixel ambaye anahakikisha mchongo wote unakwenda vizuri kabisa. Twende sawa, tutazame namna gani wananchi ambavyo wanasogea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Twende tufuatilie.
Twende mwananchi. Asante.
Yes, mamlaka hii, yes. Yes, sauti hii imesimama. Sauti hii itasikika mpaka Oldonyo Lengai. Yeah? Fresh.
Asante sana. Najua niwaambie kitu kimoja. Ukiona mtu anawafuata huko mlipo, mpisheni waende. Atakugonga hapa kutoa neno moja. Wewe mpishe tu taratibu, mwache. Twende mwananchi. Asante.
Nam ni foleni hii kuelekea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Young Africans wako hapa leo wakicheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Tabora United, lakini kubwa zaidi ni Young Africans hao ambao watakabidhiwa ubingwa wao wa 30 kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, ubingwa wa 2023 2024. Kama ambavyo unaona foleni ni kubwa na watu ni wengi kweli kweli wakiwa wanaendelea kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Na nikwambie tu ile chopa helikopta ambayo ilisemwa itapita Dar es Salaam Kuzungusha kombe la wananchi tayari imeshazunguka hapa Dar es Salaam, imeshapita hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia, kuonesha wananchi kombe lao la msimu huu 2023 2024. Naam, shamra shamra zikiwa zinaendelea, watu wakiwa wanaendelea kusogea kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga na Tabora United.